Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana na huu ni wasaa mwingine sasa. Acha nikupitishe kwenye yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Sasa tukianza na gazeti la Daily News leo Oktoba 29 mwaka 2020, ukurasa wa mbele kabisa una habari kubwa, wagombea urais wasifu mchakato wa kupiga kura, ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Uchaguzi umekwenda kwa amani, ukurasa wa 3 pia una undani wa habari hiyo. Lakini NEC wasitisha uchaguzi kata 4, hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma, Simba wako imara asema John Bocco, lakini under 17 wanawake wautaka ubingwa wa COSAFA. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma, AFC wapata ushindi wa kwanza ligi daraja la kwanza. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele, uchaguzi wa amani, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. JPM aipongeza NEC maandalizi mazuri, ukurasa wa 4 una undani wa habari hiyo. Wagombea urais wataka wa Tanzania tutunze amani yetu, ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Tukihamia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinaandikwa. Habari kubwa katika ukurasa wa nyuma, Simba yaanza kumeguka, lakini Yanga waiwaza Biashara United, Kanye West amjibu Jennifer Aniston, ukurasa wa 21 una undani wa habari hiyo. Naendelea kukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hiyo itakuwezesha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa magazeti yetu pendwa kabisa kusoma magazeti yako haya mtandaoni ukiwa tu na simu yako. Utasoma magazeti haya kwa vifurushi rahisi kabisa, kile cha siku, cha wiki pamoja na kile cha mwezi, hata kile cha mwaka. Vifurushi vyote hivi ni vya gharama nafuu kabisa ambavyo Mtanzania wa kawaida una uwezo wa kuvimudu. Ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.